Ni mtoto mdogo wa darasa la 4 kutokea nchini Uganda akionyesha michezo ya pikipiki katika uwanja wa Kaitaba uliopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Na hii ni baada ya kuletwa na waandaaji wa maonyesho ya biashara mjini Bukoba ambayo yanajumuisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ayo TV tumempata mtoto huyo na hapa anasimulia kwa kirefu historia yake na ujasiri alionao katika michezo na mashindano ya pikipiki. Tuambie majina yake ni nani, ni mzaliwa wapi, lakini pia ana muda gani ameingia kwenye hii michezo ya pikipiki?
Baagala kutegeera amannya go, ate gwe bakuyita ani, ate olina bbanga mmeka oyingidde mu zino empaka.
Abantu mwenna abandaba, nze emannya gange bampita Junior Mariko,
Majina yake anaitwa Junior Mariko, majina yake halisi.
nga tuvudde Uganda.
Ametokea Uganda.
Uganda from Kyotera.
Ametokea Uganda, kata ya nani, wilaya ya Kyotera.
Kyotera. Empiki zino kisinziira obumanyi, kisinziira ebbanga oba
Kuja kuwa mjuzi wa pikipiki inategemea na muda unaokuwa umemaliza katika kuendesha hizi pikipiki.
N'ekirala kiba na kubanga ekintu okikola okyagala.
Lakini pia ili uwe mjuzi na mwendeshaji mzuri wa pikipiki lazima uwe una mapenzi na ile kazi unayoifanya.
Aha, byebyo.
Una miaka meka? Una miaka mingapi?
Nina emyaka 10, primary 4,
Ana miaka 10. Anasoma chuo, anasoma darasa la 4. Ate atandika kuvuga piki ngone muli mchwa kumeka ate na miaka meka?
kyakubiri.
Alianza kuendesha pikipiki akiwa darasa la pili. Sasa hizi ana miaka 2 kwa sababu yupo darasa la 4.
Ana changamoto zozote ashakutana nazo wakati akifanya mashindano haya ya pikipiki?
Wafuna challenge ki mu kuvuga piki oyinza okubanga wagwa wansi n'omenyeka biki?
Zitukuba ne tuddawo, bakutereeza ne kuddawo era n'ogiddako. Ebintu bingi
Challenge alizowahi kukutana nazo ni nyingi, lakini moja wapo ikiwa sometimes anadondoka, na akidondoka anaumia, anatengenezwa na anarudi anaendesha kawaida.
tuziwanguddemu n'ebintu bingi, emidaali, ebikopo, lwakubadde tetwazze nabyo.
Ebichi?
Ebikopo twawangula emidaali, emikopo.
Ameshaendesha pikipiki akashinda makombe, trophies, medali nyingi, ila hajaja nazo leo.
Wazazi wake wanampa support gani? Hawamzuii kufanya mchezo kama hii?
Ate abazadde bo bakikiriza kino kyokola, bakuwa na support kukola kino oba tibabyagala, baagala bikujjamu.
Taata wange Yuli nawali Yuli taata jjajja Mariko 2000.
Baba yake mzazi ndo trainer, ndo mwalimu haya mambo, na ndo huyo hapo anaonekana ndo anayefundisha.
Ye
Kwa hiyo ndo anampa support na ndo anayemfanya aendelee, anampa na moyo.
Na anajisikiaje kuona yuko miongoni mwa watu wanaocheza na hizi pikipiki?
Wewe ulirotya kulaba ng'oli mu bantu abakompitinga bino. Ensi yonna ng'ekulaba.
kubanga ekintu okyagala, kubanga okyagala era oba ng'owulira oli mumalirivu mu kyo, kikuleetera okumanya.
Kwamba anajisikia vizuri kwa sababu anafanya kitu anachokipenda, yani anajisikia ana furaha ya moyo na anapenda, ana furaha anavyoona dunia nzima inamwangalia yeye. Ni kipaji anachokipenda.
Tunajua umri wake ni mdogo, anatarajia kufikia level gani kwenye hii michezo ya pikipiki?
Mbu emyaka gyo mitini nnyo oba mitono nnyo, olowooza ojja kubeera ng'ani? Oyagala kubeera ani mu bino mizannyo?
Njagala nfuuka champion nga nze asinga mu nsi zonna.
Anataka awe the best bike rider, awe mwendeshaji bora wa pikipiki duniani, dunia yote aizidi.
Pia tunaye mmoja wa waandaaji wa maonyesho hayo, anasimulia lengo la kuwaleta Bukoba sambamba na nchi zinazoshiriki.
Mimi kwa majina naitwa Alden Kiraja, ni mratibu wa EAC Expo ninayeshughulikia masuala ya fedha. Ni waandaaji wa maonyesho ya kibiashara ya nchi za Jumuiya za Afrika Mashariki yanayofanyika Bukoba kuanzia mwezi Juni mpaka tarehe 10 Julai 2022.
Ni mara yenu ya kwanza mnafanya kwa hapa Bukoba kama sikosei. Ni nini ambacho kimewasukuma mpaka mkaamua kuileta hapa Bukoba na mmewatarget watu gani?
Lengo tumewatarget watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kipekee tumewatarget watu wa Kagera kwa ajili ya kuhamasisha na kuinua uchumi wa Kagera, tuweze kupata fursa zinazopatikana ndani ya jumuiya, kutengeneza mitandao ya kibiashara kati ya wafanyabiashara wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tangu mmeanza mpaka sasa hivi mwitikio ukoje kwa wale ambao mmewalenga, wadau ambao wanaleta bidhaa zao hapa ndani ya manispaa ya Bukoba?
Wadau ni wengi ambao wameitikia ndani ya nchi na nje. Tunao wadau wetu kutoka Uganda tayari wameshaingia. Kuna wadau wetu kutoka Burundi wao wameshaingia, lakini tunatarajia kupokea wageni kutoka Rwanda, Burundi na Kongo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7.
Ni kitu gani ambacho kimewasukuma mpaka mkaamua kuwaleta watu wa mashindano ya pikipiki?
Tumesukumwa kuwaleta hawa mashindano ya pikipiki kwa sababu tunataka kutengeneza ule umoja ambao viongozi wetu wa kitaifa wameshaujenga kati ya kutengeneza jumuiya Ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tumehitaji hata watu hapa nyumbani waweze kujifunza, kama ambavyo tumeona watoto wadogo miaka 3 wanaweza kurusha pikipiki za kimashindano. Kwa hiyo lengo pia ni kutengeneza awareness kwa watu wetu kwamba na sisi watoto wetu au vijana wetu wanaweza kufanya vitu kama hivi.
Kwa nini mmejielekeza kwa upande wa michezo ya pikipiki? Kwa nini mmegusia huko na mkaamua kuwaleta Bukoba hapa?
Kwa sababu ni kitu ambacho kwetu hapa hakifanyiki. Kwa hiyo tumeona tunahitaji kuweka vitu vipya ili watu, kama nilivyosema awali, watu waweze kujifunza wenzao wanafanya nini. Michezo ni mingi ndio tunaona nchini kwetu, lakini kuna michezo ambayo inaweza kuleta chachu na ikawa ajira kwa vijana wetu.
Ndio, unataka kuambia nini, wajifunze nini Watanzania ambao wapo hapa Bukoba na wameshuhudia haya mashindano na pengine wataendelea kuona kupitia mitandao yetu ya kijamii?
Wajue kwamba michezo ni ajira, maana hata hao waliokuja wamepata kipato kupitia michezo hiyo. Kwa hiyo wajifunze kwamba pia michezo ni ajira, pamoja na kuwa burudani, lakini ni ajira.
Kwa kumalizia, pengine inawezekana kuna watu wamemiss kuona michezo hii kwa siku ya leo, wategemee kwamba wataendelea kuwepo ndani ya manispaa yetu ya Bukoba au leo ndo wamemaliza na kuondoka?
Hapana, wafike kwenye viwanja vya CCM, wataendelea kuwaona katika kadri tunavyokuwa tunafanya taratibu kati yetu na majirani zetu. Lakini kabla maonyesho hayajaisha, tutawarudisha tena katika staili nyingine, sio hii ya leo.
Ndio. Ndio.
Mimi niwakaribishe Watanzania na wanajumuiya ya Afrika Mashariki waje kwenye viwanja vya CCM mkoa wa Kagera, waweze kujifunza, waweze kufanya biashara. Lengo la maonyesho haya, tunataka watu wafanye biashara, sio watembee tu, bali wafanye biashara. Ndio maana tumeweka maonyesho kwa muda mrefu kidogo. Muda siku 25 ni muda unawatosha watu kufanya biashara na kuweza kuwa na mahusiano kati ya wafanyabiashara tofauti tofauti.